KMC ambapo walikuwa wanafanya wananchi Young Africans wakifanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate kutoka kule Babati bwana, siku ya Jumapili. Hapa nipo bwana na God Yanga. Gusa achia.
Twende kwao.
Kwanza nimependa bwana kinyozi, zingatia engo. Naona pembeni kuna God Junior.
God Junior, hapa anaitwa Gusa Achia.
Hata huyo mwananchi au Simba Sports?
Kama uwe mwananchi kilia lia.
Mamake Simba. Mamake Simba anaenda wapi?
Mimi sijawahi kuleta nini mazingira duniani, yani ni za ekolo mimi. Haiwezekani, haitatokea hata kidogo.
Kwa nini? Ndio ile mama, ndio ile baba, mimi Simba ni nini?
Mimi we, ana babake mwingine hawezi kuwa babake mimi.
Eh?
Haya, mamake anamtafuta babake haraka iwezekanavyo. Ni kweli mtoto yenyewe nalipa ada, nasomesha, anakula ubwabwa kwangu. Alafu tena awe kolo. Haiwezi kutokea. Huyu mwananchi kama haiwezekani.
Upende ubaya ubwela.
Nigusa, achia, twende kwao.
Ile bwana, nimeangalia hapa mazoezi ya kocha msaidizi bwana, alikuwa anamkimbiza Israel Mwenda pamoja na Kennedy Musonda.
Kwa mara ya kwanza mwanangu nimemuona mchezaji anakimbia mazoezi ya kukimbia, anakimbilia barafu. Hiyo dede umewahi kuiona? Yaani mchezaji anakimbia bora anaona kutoti, hapana. Bora wa barafu. Sio mchezo, ina maana ule mwamba anawakimbiza kweli kweli, wakati barafu wachezaji wengi walikuwa wanalikimbia barafu. Lakini wachezaji wanalikimbilia barafu. Ni afadhali kupumzika kwenye barafu kuliko kukutana na kisanga cha ule mwanaume.
Barafu kuliko
Kwa sababu ule mwanaume anakimbia yeye mwenyewe, yani sio kwamba anawapiga yeye mwenyewe uko mbele yani.
Yeye mwenyewe yuko mbele. Anaongoza jilamba.
Kwa hiyo kipeta anakuwa
Sasa kama bosi yuko juani, wewe unajiuliza mimi nikae kivulini.
yule mwamba tumepata mwanangu katika makocha wa viungo waliowahi kufanya kazi Yanga, huyu mwamba kafanya kazi kubwa sana. Na unajua muda ulikuwa mchache tu, lakini katengeneza fitness kubwa sana wachezaji wetu na timu yetu imerejea kwa haraka zaidi, maana ilikuwa ni titi for tati, imepotea kwa haraka ikarudi kwa haraka zaidi. Na aliyesababisha urejeo huo ni yeye. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tunaendelea kushangilia kwa sababu tunajua hizi fiziki za wachezaji ndio zinazotugea sisi burudani.
Young Africans wamejipata kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya chini ya kocha Said Ramovic. Mmeshinda michezo minne, lakini katika michezo hii miwili ya mwisho hapa mshaanza kurudi kwenye level zenu 4-4.
Za kugonga watu nyingi nyingi. Na tumewaambia inawezekana watu wapige mahesabu vizuri. Huu mwezi wa 12 kama ni dozi 4 4, ina maana Januari 5 5, Februari 6 6. Sasa sijajua kolo hapo tutacheza naye mwezi wa ngapi. Ikiwezekana angeomba mechi mwezi huu amalizane achukue 4 aondoke. Lakini kama atasubiria Januari atakula 5, ina maana kama ni Februari atakula 6.
Hapo mtapandisha ngazi kumbe.
Tutapandisha dozi kulingana na mwezi unaofuatia. Mwezi wa kwanza tutapiga 5 5, mwezi wa pili tutapiga 6 6, mwezi wa saba tutakuwa tunapiga 8 8.
Ndio.
Kwa waangalia hapa katikati hapa tutapiga dozi sana, tutahamisha sana na hiyo magoli.
Mtaua.
Watu washaanza kutaka kukimbia uwanja. Nimesikia leo bwana watu wanataka kwenda Meja Isamuhyo. Taarifa unazo? Dede.
Nimeonaona kwenye mitandao.
Watu wanataka kukimbia dimba hili. Wanataka kwenda Meja Jenerali Isamuhyo.
Lakini kuna ubaya, mbona nyinyi mlitoka Azam mmekuja hapa KMC. Wao kutakuwa na ubaya gani kutoka hapa kwenda Isamuhyo?
Sio mbaya, lakini haiwezekani kwa msimu mmoja uende viwanja vinne. Msimu mmoja watumia viwanja vinne dede kweli? Kama ikiwezekana bora wajenge shamba lao la Bunju lile. Watumie tu shamba la Bunju basi. Lakini mimi naamini wanatakiwa kubaki hapa kwa sababu sisi hatujaja hapa kufuata kiwanja, sisi tumewafuata wao. Sisi tumekuja kumfuata mai wetu tuwe naye karibu. Kwa kama tukimbia hapa basi tutamfuata mai wetu anapoenda.
Godi, niambie, mimi Dodoma sikuwepo, ulikuwepo Dodoma, uliona kwa karibu pale uwanjani safu ya mbele ile ya ushambuliaji, huku Mzize mara Dube, namna ambavyo ilikuwa inacheza, unamuona kama Azizi sasa anaanza kuja kwenye ile mfumo wake tunaomfahamu.
Dede. Azizi amerudi. Azizi amerudi kwenye kiwango chake. Physique ilikuwa kubwa, shot on target, pasi za mwisho zile za kwenye njia. Sisi kwetu tunaamini lilikuwa ni swala la muda kwa sababu klasi ya Azizi inaeleweka. Kwa hiyo klasi yake ndio inamfanya watu wamwamini uwanjani. Na baada ya penalty nilimuona Khalid Aucho alichukua mpira akamwambia Pacome, subiri kwanza Azizi apige penalty. Azizi apige ili arudishe ile momentum ya kufunga. Na naamini kwenye mchezo ambao tutacheza hapa dhidi ya Fountain Gate, Azizi ataingia kambani. Lile goli litamsaidia sana Azizi kuingia kambani mchezo wa Fountain Gate.
Msemaji wa Fountain Sambuzi, nadhani ujumbe wake ulikutana nao.
Sana nimeuona ujumbe wake nao kitu katika
Sikia tu alivyosema. Akasema Yanga ni timu ya kawaida. Quality za wachezaji wake ni sawa na quality ya wachezaji wa Yanga.
nchi haijawahi kuwa na wachezaji wengine ambao unaweza kuweka level na wachezaji wa Yanga hata mmoja.
Hayupo. Yaani kama kuna klabu ina mchezaji wanataka kukompea mmoja mmoja, waje hapa sasa hivi tuelezane statistics za wachezaji wao, uwezo, performance na quality ya klasi
Kama wapi? Maanake mbona kuna wachezaji ambao wanawazidi wachezaji wa Yanga?
wowote yule,
Tuanze labda golini Kamara, sasa tutamshinda chana. Yao
yote yote, kama Msheli au chagua wewe tumfananishe na nani na unasema Kamara.
Msheli. Kidisi yupo majeruhi anaocheza Kamara.
Aha, Kamara na Msheli, mechi zilizomalizika mbili, Msheli kakaa goli, Kamara karuhusu mabao karuhusu
Hiyo inatoa maana gani?
Msheli na Kamara. Tuondoke kwingine.
Tunakuja labda fullback ya kulia Baba Esther.
Shomari na Baba Esther.
Sababisha penalti kafunga goli juzi.
Kibwana Shomari kakaba kazalisha bao na timu yake haijaruhusu bao katika mechi mbili alizocheza. Shomari Kapombe kwenye mechi mbili alizocheza za mwisho karuhusu bao, katoa assist moja. Yaani tena sio assist tena.
Jean Charles au afu mimi naangalia huko. Jean Charles au afu wewe utamchagua kule kwako.
Prince Mpumelelo Dube. Katika mechi hizi tatu za karibuni Prince ana goli 5, ana assist moja. Jean Charles Ahoua ana goli moja, assist moja. Shekhe.
Toto ana magoli mangapi?
Hayo mambo ya kiwandamizi. Ukitaka hizi mechi za hivi karibuni.
Ni za karibuni tu.
Isaya Dede nini wewe? Mtu ana bao 5 ana assist katika mechi tatu. Hiyo mchezaji bora wa mwezi wa 12. Mchezaji bora wa mwezi wa 12 ni Prince Mpumelelo Dube. Bodi ya ligi hapa tunawachekecha mapema tuwaone wanataka kumpa nani. Lakini tano ana assist moja. Mwenye takwimu hizo ndani ya mwezi
Washambuliaji wengi wamefungana mabao, lakini nataka nijue kwa upande wa hapa. Ateba alifunga funga kwa mechi tu nyingi nyingi kidogo, lakini Dube kafunga kwenye mechi tatu mfululizo.
Alafu mabao.
Mzize naye kafunga kwenye mechi hapa chache mfululizo. Nani hapa steka hatari ambayo wewe anakuvutia?
Striker namba 1 ni Prince Mpumelelo Dube, striker pekee mwenye hat-trick kwenye ligi yetu. Hat-trick ni kitu ambacho hata Ulaya kinatafutwa sana. Mchezaji mmoja afunge mabao matatu katika mchezo mmoja ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nitaanza na Prince Mpumelelo Dube. Kidogo atakayekuwa anamfuatia ni Clement Mzize. Yule mwingine mimi namuona kama bouncer tu wa TTG Lounge.
No.
Mwingine yule bouncer mimi namuonaga kama mlinzi tu wa baa.
Pale kwenye ile baa yako unaweza kumwajiri.
Yule mwajiri kabisa yule. Yule bouncer anakaa TTG pale mlangoni azuie wahuni wasiingie ndani.
Lakini atakuwa bouncer anajua boli ama
Bouncer mchokozi tu, mchokozi. Unajua bouncer mchokozi anapiga piga vipepsi nini mabeki nini, anapiga piga biti, lakini mwongeze pale mali haiendi. Juzi kati hapa kachwe na Nyanda mwanangu kashindwa kufikisha mali golini. Striker gani? Penalti 3 goli 2 za kufunga ndo za open space. Kweli? Yaani open play ndo.
ni sehemu ya mchezo?
We bwana we penalti hata wewe mi penalti ni
Ronaldo amekuwa mchezaji bora duniani kwa sababu ya penalti, faulo.
we Ronaldo kafunga magoli mengi ya maana na goli 1000 kasoro goli 80 afikishe goli buku. We goli buku unaweza kuwa na penalti 500. Kama penalti anazo 100 200 katika goli buku. Sasa Ateba goli 5 penalti 3 2 ndio open play. Yani kwa ina maana yeye kwa kucheza kwake kote tena hizo goli mbili zenyewe moja offside na Azam.
Kwa ukipiga mahesabu hapo umepiga 3 penalti.
Moja offside. Yule kafunga goli moja tu na maana yule ana goli moja tu la kufunga. Sema basi tu watu wataki kuelewa, lakini kama striker kafunga goli 3 penalti moja offside, ina maana ya goli moja, ila sema tu kinachomlinda ni kwamba yeye ni bodyguard wa TTG Lounge, ni bouncer la lounge. Kwa hiyo watu wana uhakika kwamba
Alafu na hii tabia mmeitoa wapi? Anaanza labda kucheza mnyama. Mnyama wao sio amebebwa ni nini? Yanga mnakuja juu sana. Yani kabebwa labda na timu nyingine. Nyinyi mnakuja juu mnaokasirika labda Yanga Afrika. Mnakuja kesho mnazima Yanga Afrika. Kama siku ile bwana ile penalti labda Dube ilikuwa so penalti. Nadhani umekutana na hizo comment.
nimecomment.
Offside ile unadhani watu umekutana nayo ilikuwa so offside. Kwa maana yake mngeweza kufunga labda mabao matatu.
Ndio
Ndio maana watu wakamnani sana kocha Meki kwa sababu reaction yake pamoja na mechi ya Simba nadhani umekutana nazo.
nimekutana.
Unadhani ni kwa nini labda Simba anakuonyesha labda mazingira fulani yalitokea, labda refa alikuwa na matukio ya kibinadamu, nyinyi mna mind sana, au Simba kwa nini wana mind sana? Yaani kwa nini nyinyi mko hivyo?
Mimi ninachoamini ni kwamba tunapaswa kuwa na ligi ambayo mtu akifungwa Wengine wanaridhika, wanaamini kwamba huyu amefungwa, ameshinda kihalali, amefungwa kihalali. Sisi tumefungwa na Tabora, tulikubali mashabiki kwamba siku ile tumefungwa na Azam, tukapiga makofi, wachezaji wameshuhudia pale. Lakini wenzetu mechi unaona kabisa imewalalia, imewachachia. Refa anatafuta namna ya kuwapa matokeo. Hiyo si hatuwezi kukubali kuangalia ligi namna hiyo bwana Dede. Dakika 90 mpira ushafika, tuongeze dakika 3 4, refa anaongeza 10. Na katika 10 goli linafungwa dakika 16 za nyongeza. Sasa penati 12 Dede, penati 12 kwenye mechi 14.
Mnyama matukio yao si hata kimataifa amefanya mpaka dakika za mwisho, hautakiwi,
Ah, Dede, mpira huo wapi? Afu hizo penati ndo zinaamua matokeo. Zingekuwa penati za labda goli la nyongeza. Unajua wewe unasema mechi ya Yanga na Dodoma. Yanga ana goli 4. Toa hilo penati zinabaki 3, alalamika. Hizo 3 umefungwa vipi? Lakini mechi ya Dodoma na Simba goli 1-0, Shomari yule nani fullback wa kushoto Shabalala kajiangusha, haikuwa penati.
haikuwa penalti.
Ndio vile sasa kocha anaacha kulalamika. Wewe unataka Maxime alalamike, kuna mabao matatu yamefungwa open play kwa hatari. Atoa ile Azizi la penati. Yako matatu yamepigwa ya open play ya mazuri kabisa, ambao wachezaji wako walifanya makosa yakawagharimu wakafungwa. Simba na Dodoma 1-0. Simba na Mashujaa 1-0, Mukwala hiyo dakika ya 100 na ngapi sio 172 ikafunga Mukwala la goli la kichwa. Na hapo hapo ndio refa kaumaliza. Simba na self function, sio self function goli dakika sasa ya 300 ndio linafungwa goli. Mechi ya wameenda kufunga na Azam mabao mawili offside. Yote wameshinda 2-0, yote offside. Watu wanaachaje kulalamika? Sasa tusiongeze sasa migoli offside, migoli ya penati, penati 12 tusizidadavue. Mbona wenyewe kwenye uchambuzi watu wakienda mechi za Simba zikisha, watu hawazungumzii viwango vya wachezaji, watu wanalalamika ili goli sio goli, ndio maulizano. Mechi za Yanga watu wanaulizana quality, Kibwana umemuonaje?
Kwa hiyo sasa wewe una nini kwa waandishi na wachambuzi? Kwa sababu mmeonekana sasa hivi mnawashutumu sana kwamba waandishi wengi wanaisema vibaya Yanga, lakini kwa upande wa Yanga hawajaonekana kulalamika, kwa maana labda mnahisi wanapendelewa.
Mimi upande wangu wachambuzi, sisi ni waandamizi kwenye mpira, tunajua kwamba huyu kuna mazingira ametengenezewa, anapata bakshishi, atengeneze mazingira ya timu fulani kuisifia, timu fulani kuibomoa. Lakini kwa heshima na professional ya uandishi wa habari, ukiwa mchambuzi unapaswa kutenda haki, waeleze watu mpira wakuelewe. Yani wewe uwezo ukaja na data hapa ukatuambia Elia nini mpanzi, mpanzi si mpanzu si mpunzi nini
Elia Mpanzu.
twa mpenzi alia mpunzi huyo huyo tactically kabisa, eti mechi aliocheza hapa ya mwisho eti alikuwa na performance nzuri kweli.
Mpanzu
Kwa unaenda unamchambua unamsifia ule mchezaji, yeye akidribble akiweka kushoto kapiga, akidribble akiweka kushoto kapiga, aoni wenzie, hajui kutoa pasi, yuko tu kamkumbe kamkumbe. Shekhe, chambua mpira, watu wanagusa wanaachia wanaenda kwao, wewe uoni? Zinapigwa pasi 1000. Midfield kama Xavi Hernandez pale siku hizi yule Gaucho alivyopagawa. Kuna muda hataki yeye, anakuwa yeye hutaki.
anatoa sana maelekezo
Yeye hataki. Afu ule nani muda naye anakuwa hutaki. Kwa hiyo wanakuwa wanagusiana tu, wanamsusia susia huyu kampigia huyu kampigia huyu kampigia. Zinapigwa pasi shekhe, mpira ukiisha ukienda kuhesabu pasi Azam TV unakutana nazo mechi moja pasi 1200, pasi 1300, mechi moja. Utaue hiyo ladha ya mpira. Sisi tulikuwa tunaona mara mwisho New Camp pale. Xavi yuko kwenye midfield na Iniesta, yani zinapigwa pasi tu zinasambaa pasi.
safi again.
Xavi again gusa achia twende kwao. Hiyo ujue Xavi again ujue. Kesho kutwa mtakutana nayo hapa.
Tumalize na hii kimataifa, hii taamia hii gusa achia tuende kwao.
Muhimu sana na tunataka kulipa kisasi chetu. Unajua kuna watu walituharibia shule kwa tupanga kulipa kisasi chetu. Kwa hiyo jiandae, gusa achia itawakuta TP Englebert Mazembe. Haina noma.